Mungu ameweka siku ambayo atatuhukumu wanadamu wote na atatumia amri 10 kutuhukumu. Unazifahamu amri 10 za Mungu?
Nazifahamu lakini siwezi kuzifafanua.
Aha. Amri ya 9 inasema hivi, usiseme uongo. Toka umezaliwa mpaka leo uzima umesema uongo mara ngapi?
Ili kujua kwamba ni uongo ni lazima awepo mtu anayejua ukweli ili atafasiri uongo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila ninachokisema ni sahihi.
Aha. Kwa hiyo katika maisha yako hujawahi kusema uongo?
Kama nimevyosema kwamba kwa mimi binafsi yangu kuthibitisha kwamba kitu fulani nilisema ni uongo, sijawahi kuthibitisha sababu ninaamini, lakini ili utambulike kuwa ni uongo lazima awepo mtu anayejua ukweli kwamba sasa hapo ni uongo.
Aha, sasa hilo unalo wewe mwenyewe utajua kwamba hapa umewahi kusema uongo. Katika mitihani uliwahi kuangalizia majibu, ukweli wa moyo wako?
Na nishawahi kutumia kabisa hadi karatasi la mtu mwingine, yani mtihani.
Umesema ukweli, umesema ukweli. Kwa hiyo hapo ulisema uongo. Amri ya 8 inasema usiibe, na tayari umeiba hapo kwa sababu ulichukua majibu ya mtu mwingine. Amri ya 7 inasema hivi, usizini. Lakini Yesu akasema hivi, yeyote amwangaliaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya moyo. Umewahi kumwangalia mwanamke kwa kumtamani?
Nishawahi kumwangalia na nishawahi kuzini.
Umesema kweli, umesema ukweli. Sasa uzima, mimi sikuhukumu, lakini wewe mwenyewe umekiri kwamba ni mwongo, ni mwizi, unazini ndani ya moyo na ulishawahi kufanya uzinzi. Mungu akikuhukumu sasa hivi, radi imepiga pap, utaelekea wapi? Mbinguni au jehanamu?
Sasa katika ulinganifu wa aina gani mtenda makosa au mtenda wema aende wapi, hilo ni jukumu la Mungu.
Aha, nitakurahisishia. Biblia inasema hivi, waongo, walevi, wazinzi, waasherati, waabudu sanamu, watukanaji, wote sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto. Kwa hiyo Mungu ameshaweka wazi kabisa. Umewahi kusikia mstari mmoja wa Biblia unasema mshahara wa dhambi
mauti?
Pale mbele unaendelea unasema bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana nyingine uzima, kwa sababu umetenda dhambi, Mungu amekuhukumu kifo. Wewe na mimi tunasubiri siku yetu kufika.